Jungle. Audio Jungle.
Basi mwenyekiti wetu atamkabidhi baba paroko zawadi kidogo ambayo wamama wameweza kuandalia. Makofi, makofi kwa wingi. Basi mwenyekiti atamkabidhi pia paroko msaidizi Father Christian Lupindu zawadi yake kidogo. Baba, tunaomba upokee zawadi ya mama kutoka parokia ya Chang'ombe. Na nyingine fungua waone. Wamama, hii ni zawadi zenu mlizotoa kama mnavyoona hivi. Na kizuri zaidi ni kila baba amechagua kile alichopenda mwenyewe. Hello. Hello. Haya sasa, mmeona? Mnasubiri nini kwenye viti? Mnasubiri nini wamama? Hello, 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 hello. Wamama hao wa Chang'ombe hao. Mababa zetu wapendeze. Raha si raha. Wapeni raha mababa. Zawadi nyingine kwa mapadri wengine ambao hawajaweza kushiriki na sisi, tuna zawadi ya Father Joseph Kanduta na nyingine ni ya George Sai. Kwa mapadri wetu mmeweza kuwapa zawadi hiyo. Hizo ni zawadi zetu baba, kutoka mama wa parokia Chang'ombe kama shukrani.
Itifaki ikiwa zimezingatiwa, naomba niseme tumsifu Yesu Kristo.
Nimshukuru Mungu kwa zawadi ya siku ya leo. Nilikuwa na teta na baba paroko hapa. Tazama jinsi malaika walivyofurahi. Hivi ingetokea jana tumepanganyishwa wote wawili ingekuwaje? Tukasema kwa jina la Yesu shetani amepita, tumebaki. Basi kwa neno langu, neno la jumla atatoa baba paroko. Neno langu niseme tu asanteni sana kina mama kwa yote mliyoyafanya kwa kuipamba parokia yetu hivi na mkaamua kutupamba na sisi. Sio zawadi hizi tu. Mimi sikuwepo kwenye misa, lakini nimeona kuna vitu vingi vimeingia ndani mwetu. Kwa kweli niseme asanteni na hongera kwa moyo wenu wa majitoleo. Hizo ni fedha. Haya sio mawe, ni fedha mlizozitoa na ni kwa ajili ya taifa la Mungu. Hakika kwa staili hii hata siombi kuondoka Chang'ombe. Jana mliofuatilia kwenye taarifa ya vyombo vya habari mliona kuna barua zilipita pita pale. Mbaula nikaona jasho linamtoka, mimi jasho linanitoka. Akina Christian hapa jimboni kuna Christian tuko wawili tu. Mimi Father Christian Lupindu, mwenzangu Father Christian Likoko. Na zikasoma barua mbili Christian Christian. Mimi watu wananiambia kachukua semisi ya kwangu. Sina jina langu, jina la pili sio la kwangu pale. Na kwa kweli nilipomaliza pale nikaondoka, na wasio wakasema bana tulikukosea njoo, nikawahi kuondoka. Lakini basi nilifikiri niseme hilo neno, niwashukuru sana na angalieni jinsi mnavyoweza kutuvalisha. Ndio maana wasema watoto hawakui kwa wazazi. Tulikuwa na makanzu yetu hapa, lakini mmetuvalisha vitu vipya, tumebadilika hapa, hata picha zitaonekana tofauti. Unaona? Kumbe mzazi unapoamua kumvalisha mtoto wako, muda wote atabaki kuwa mtoto na atang'aa na atapendeza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupenda na kwa kutuvalisha. Hatujuti kuwa Chang'ombe. Hata Father Mbaula wewe endelea kuwa hapo, wewe ndio mzee wa mji na mimi nakufuata nyayo zako pole pole, tutafika tu. Kumbe niseme asante kwa hayo yote mliyofanya, na WAWATA isiishie hapo tu. Kwa hakika safari nimeona mkoa wengi kuliko hata mwaka jana na imependeza sana. Mwaka jana nilikuwa mgeni, lakini nimeona idadi imeongezeka. Kwa hiyo basi wahamasisheni na kina mama wengine, angalieni mlivyocheza, mlivyofurahi, na sisi tumefurahi sana kuwa na nyinyi mama zangu. Basi ninapojiandaa kuondoka, nimevuta kweli, ilibidi toka saa 9 nisiwepo, lakini nikasema sasa nitawaachaje mama zangu hao? Kwa hiyo basi mimi naomba mniruhusu nitoke, baba paroko anajua udhuru wangu. Kwa hiyo nyie endeleeni, baba paroko atafunga kwa neno zito zaidi kuliko ila kwangu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kiti mstaafu Bi Agata Limo kwa neno. Karibu Mama Agata Limo. DJ, naomba tuletee mama yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, nguzo imara ya kanisa. Yani nimeshikwa na kigugumizi, hata cha kuongea kwa kweli sina, kwa sababu hii ni furaha ya ajabu katika parokia yetu ya Chang'ombe. Kwanza kabisa nimshukuru Baba Paroko kwa ajili ya kuacha shughuli zako zote na kuhudhuria katika dhifa hii ambayo imeandaliwa na akina mama wa parokia ya Chang'ombe. Nashukuru halmashauri ya parokia, nashukuru waasisi wote ambao walioanzisha hichi kitu na tunaendelea nacho mpaka sisi na tunastaafu na wanakuja wengine. Nishukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kuweza kutimiza miaka 9 ya utumishi wa WAWATA katika parokia hii ya Chang'ombe. Uongozi si lele mama. Uongozi ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Utapitia mapitio mbalimbali, lakini ukijishika na Mwenyezi Mungu, ukimwomba Roho Mtakatifu anakuongoza na unaweza kumaliza siku zako ukiwa salama na amani na upendo na watu.
Mimi niseme kabisa, nashukuru kabisa wakina mama wa parokia ya Chang'ombe. Nakumbuka nilipochaguliwa sikuamini, maana walikuwa wanahesabu namba. Sasa ilivyotokea namba yangu mimi nilishangilia, nikajua namba ya mtu mwingine. Naona watu wote wananifuata mie, niliangua kilio kama vile nimeletewa msiba. Na wauliza kwani kuna nini? Ananiambia wewe ndio mwenyekiti. Nikamwambia haiwezekani. Siwezi kabisa parokia ya Chang'ombe, siwezi. Kwanza mimi ni mdogo, nikiangalia kuna akina mama walioenda shule wazuri wenye wadhifa zao, mimi ni nini katika parokia hii ya Chang'ombe? Lakini nashukuru msimamizi aliyosimamia ule uchaguzi akaniambia haiwezekani. Kwani ulivyotoka nyumbani ulijua unakuja kuchaguliwa? Nikamwambia nilikuwa sijui. Sasa mshukuru Mwenyezi Mungu ndo alokuteua. Basi ikabidi ni mwambie Mwenyezi Mungu nashukuru kwa hili, kwa sababu sikujua mimi nimetoka kwa ajili ya kumchagua kiongozi, kumbe mimi na mimi nyota inawaka nitachaguliwa. Basi Mungu naomba unijalie niweze kuiongoza parokia hii ya Chang'ombe. Na kweli nawashukuru kina mama, mlikuwa bega kwa bega. Nilipokea kwenye mazingira magumu kidogo hii parokia kipindi nachaguliwa kabisa niseme, lakini kina mama mlisimama imara, kila nikiwaita tulikuwa wote pamoja, sikuwa peke yangu, na zilikuwa sio nguvu zangu mimi, zilikuwa nguvu zenu wenyewe, ambapo nikaweza kumaliza ile miaka 9. Nishukuru pia viongozi ambao wamechaguliwa baada ya sisi. Niwaambie kabisa, niwaase, sisi tulivyochaguliwa viongozi watano, nguzo kubwa ilikuwa ni mshikamano. Tulishikamana, tulishikamana kweli kweli. Wanasema hata vikombe kwenye kabati huwa vinagongana, lakini tulishikamana vizuri, tulielewana vizuri mpaka miaka 9 tumeweza kumaliza tukiwa na amani na upendo, na Mungu akajalia tukapata vijana wadogo ambao ndio wametupokea, na naamini kabisa kabisa hawa watoto wanatuita mama, tena sio mama tena ni wala sio viongozi tulikuwa hapana, ni mama. Na sisi tunawaambia sisi ni mama zenu, popote pale mnapotuhitaji tupo tayari kwa lolote lile. Nisiwe na mengi sana ya kusema, niwashukuru sana nyote mliohudhuria, wote mlichokifanya. Naona hata nyinyi wenyewe mnajivunia kabisa, mababa zenu mmewapamba, wamepambika. Sitting room zao leo nawaombe, muwaombe wasilale usingizi wakashindwa kuamka kesho kwa ajili ya kuja kwenye misa. Wanaweza akakaa kwenye yale makochi wakajisahau. Kwa hiyo tuwaombee ili waweze kutuongoza vizuri. Nami nashukuru sana. Naomba tu nitoe sikitiko moja hapa. Nikiwa hapa nimepata misiba miwili ya ghafla. Ndio maana hata nilipomwambia katibu hapa kwamba usingeninyanyua maana sina la kuongea. Nina mtoto wa shemeji yangu nakaa naye amefiwa na mama yake leo asubuhi kabla hata hatujaanza misa. Wakati tuko hapo nimepigiwa simu mtoto wa dadangu baba mmoja mama mmoja naye amefariki ghafla. Kwa hiyo nilitaka niondoke mapema, lakini wenzangu wakaninyang'anya mpaka simu, wakaniambia hapana, utavumilia mpaka tutakapomaliza hili swala. Kwa hiyo nazidi kuwaomba mniombee ili tatizo lililoko mbele yangu pia niweze kulimaliza kwa salama. Tumsifu Yesu Kristo.
Yote ni mipango ya Mungu. Tunaombea Mungu azidi kuwapa nguvu na mpokee kwa imani yote. Sasa naomba nimwalike mwanzilishi wetu aliyekuwa katibu enzi hizo mwaka 76, Mama Antonia Masasi kwa neno.
Sasa 73 hiyo nilikuwa nakaa magorofa ya Ilala karibu na parokia. Kama Mkristo nilizoea kwenda misa ile ya asubuhi, sijui nijiite mama au nani, lakini nikaona na mimi navaaga sketi, nikaona niende. Basi nikaenda, kumbe Basi lakini kwa bahati nzuri katibu wangu alikuwa mama mtu mzima kabisa, mama kabisa. Lakini nikasema acha tu pesa yenyewe hivi WAWATA itakuwaje? Wale wachache niliokuwa nimewazoea sister hapo, lakini si unajua tena na sister anaweza kuhama siku yoyote akaondoka. Nikamshukuru mzungu aliyenifundisha kusoma. Basi mimi hapa kama mwalimu, ingawa naweza kuongea kama Mama Mkapa, nilikuwa nimemzoea kwa sababu wakati fulani alifanya kazi na mume wangu. Kama hii kazi ya mwenyekiti anaiweza, basi tumpe yeye. Alishafungua, alishakianzisha, kwa hiyo kinaendelea, ingawa ni taratibu na sisi twende huko. Watu wote ukichaguliwa mahali naanza kazi, hata kama hujui utaijua polepole. Kijiti tukawapa watu wengine tena sita kuendeleza hii WAWATA. Kwa hiyo tuendelee, tuendeleze kazi yetu ya kujenga WAWATA, waone tunaenda kufanya kazi ya maana. Wajukuu zetu tukiwaaga, nawatakia kila la heri na mshukuru Mungu sana sana kwa kunifanya nizaliwe wakati ule. Nikawa nangojelea kama Simoni akapelekewa Yesu akambeba.
Mengi ameongea Mama Masasi kama alivyosema, wakati tukiwa wadogo ameelezea alikotoka, lakini kikubwa zaidi amesema mmempa zawadi. Wiki moja iliyopita tarehe 30 Juni alitimiza miaka 86. Kwa hiyo ameshukuru sana kwa kumkumbuka na kumheshimisha, na anawatakia kila laheri WAWATA, mzidi kuendelea hivyo mnavyoendelea. Asante sana.
Dekania Mtakatifu Yosefu, lakini ninayorudi nayo ni makubwa zaidi kuliko niliyokuja nayo. Wakina mama wa Chang'ombe mmetisha. Zawadi, matoleo, kwaya, yaani hata sina la kusimulia. Lakini pia nianze kwa kumshukuru Baba Paroko kwa mafundisho yake mazuri. Homilia ya leo ilikuwa nayo ya namna ya pekee. Kwa kweli leo tumetoka na kitu. Mafundisho yalikuwa ni mazuri mno mno mno. Zaidi ya yote ni washukuru WAWATA. Mimi nimekuja kwa kweli kwa ajili ya upendo wenu, lakini pia kwa upendo wenu na mshikamano. Sisi WAWATA nguvu yetu ni umoja wetu, na nawasihi wa kina mama wa Chang'ombe muendelee kushikamana. Nguvu yetu ni upendo wetu, ni umoja wetu na kumtumikia Mungu. Hiyo ndio inatusukuma kila siku tuamke saa 12 asubuhi turudi saa 3 usiku, lakini kwamba tuna kinachotusukuma nyuma yetu ni upendo, upendo wa Kristo. Basi kwa leo kama nilivyosema, sitasema mengi, lakini ninaahidi nitakuja tena kuwatembelea Chang'ombe ili tufahamiane zaidi na tuweze kuzungusha hili gurudumu kwa pamoja. Kazi iliyoko mbele yetu ni nzito zaidi kuliko huko tulikotoka, lakini kwa pamoja tunaweza. Tumsifu Yesu Kristo. Basi napenda pia niwakaribishe. Mimi natokea parokia ya Upanga Mtakatifu Imakulata na pia dekania Mtakatifu Josefu. Karibuni sana sana, na nitarudi tena. Asante sana, asante baba, asante mwenyekiti.
Mama Makanza kwa neno zuri ambalo la shukrani ambalo umetupatia sisi wanachang'ombe. Sasa naomba nimkaribishe Mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri kwa neno. Karibu mwenyekiti.
Jubilei ya miaka 75 ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Tufanywe upya na Roho Mtakatifu.
Tufanywe upya na Roho Mtakatifu kwa upendo wa Kristo, tutumikie na kuwajibika. Mheshimiwa Baba Paroko, wapendwa viongozi wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei, viongozi wa kamati tendaji ya WAWATA, niendelee kutambua uwepo wa Mheshimiwa Jaji Susan Mkapa na viongozi wote tulioko hapa, waamini wenzangu, Kristo tumaini letu. Neno moja, shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, lakini zaidi ni shukrani kwa Mungu kwa ajili ya zawadi ya akina mama hawa wa kipekee wa hapa parokiani kwetu Chang'ombe. Binafsi hawa akina mama wamekuwa wa tofauti kidogo. Kwanza kwa mchango wao au kwa mchango wenu katika parokia yetu. Mimi tangu nimeanza kuwa na akili timamu nikiwa hapa parokiani, chama pekee cha kitume ambacho nimeona kimekuwa na mwendelezo mzuri, ingawa kuna wakati kidogo nashuka, lakini walau yani nyakati zote mmekuwa na uhai ni WAWATA na wengine ni kwaya. Kwa hiyo akina mama mmekuwa na mchango mkubwa sana, jipigieni makofi. Na hiki ambacho mmekifanya au mnakifanya katika kusaidia, kujitoa, kutunza, kulea, mimi nitawakumbusha wengine ambao mtakumbuka, Mama Tola atakuwa shahidi. Kuna wakati pia mlishai kumsomesha hata kijana mmoja Festus Magome, tena alikuwa anakaa Kibasila pale. Ingawa kwanza alionyesha mwelekeo kama anataka kuwa kasisi, lakini baada ya kupata ile elimu baadaye akatokomea huko anakokujua, manake hata kwenye Ukatoliki wenyewe aliondoka. Ninachotaka kusema ni nini? Ile roho ya kujitoa, kutunza, kulea hamkuanza sasa, ni spirit ambayo imekuwa nayo muda mrefu. Hongereni sana. Lakini mimi binafsi yanaongea kama Alexander Msowoya, kwangu mimi naona sijui kama mmenipendelea, kwa sababu daima mmekuwa nami katika safari yote, na sehemu ambayo mlihitajika kuninyosha, kunirekebisha, kuniongoza, nimeiona. Na zaidi kuonyesha kwamba mnanipenda, miaka 12 iliyopita nilimtambulisha binti mmoja mgeni hapa parokiani. Kwa kweli ile hali mliomuonyesha, upendo, ukarimu, manake kila aliyekuwa huyu Mke wa Msoya, mke wa Msoya. Ukarimu, upendo ndio ulimfanya hata yeye ajione kama ni mzaliwa wa hapa, na ndio maana hata akaweza kuingia kwenye WAWATA kwa nguvu zote, na leo hii kwa muujiza wa Mungu eti ndio mwenyekiti wetu. Ongereni sana wakina mama, kwa sababu mngeonyesha hali ya kumnyanyapaa, kwa sababu mabinti wa umri wake au wa rika lake walikuwa wengi hapa parokiani, wako wengi. Kwa hiyo mngeonyesha ile hali ya kumtengatenga kidogo, hata kama angekuwa anashiriki, lakini anashiriki tu kwa kuwa nyuma nyuma, lakini kwa sababu mlimuonyesha ule upendo wa dhati kabisa, ndio maana na yeye akaweza kujiachia na pengine hata kuonyesha hiyo karama ambayo Mwenyezi amempatia. Kwa hiyo eneo hilo pia mimi binafsi nawashukuru sana wakina mama kwa sababu mmeifanya hata nyumba yangu iende vizuri kidogo. Basi ahadi moja niliyoipata kutoka kwa akina baba, baada ya misa tulikuwa na kikao cha dharura. Najua wengi mnajua kwamba mimi pia ndio mwenyekiti wa UWAKA, eh? Wakasema, mwenyekiti, tunakuagiza wafikishie salamu wakina mama kwamba maneno ya baba tumeyasikia, tutajirekebisha. Kwa hiyo wamesema kweli baba, kweli baba. Kabla ya mwaka huu kuisha watajibu mapigo, na tutakaa eneo hili hili. Na kitu kingine na wapa tu na waibia kodi, wamesema wanataka kushusha mnyama mkubwa mwenye miguu minne. Kwa hiyo tutawapa mwaliko, na kwa sababu litakuwa ni tukio kubwa, sisi tutawapa uwakilishi wa kila kanda, yaani wakina mama kutoka kila kanda tutawaalika mje kushuhudia. Na kuna mmoja alienda mbali zaidi akasema, kwani yale makochi waliotoa ni shilingi ngapi? Nikamwambia kaka, punguza hasira, muda bado tunao, tuendelee na maandalizi, tutajibu mapigo. Wakina mama ongereni sana na Mwenyezi aendelee kuwabariki, na sisi tunawashukuru sana kwa kuwa chachu nzuri katika parokia yetu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.
Tangazo la kwanza kwa wale viongozi na wote ni wanajumuiya wa kanda mbalimbali. Kama tulivyoona wenzetu wamepokea zawadi za jumuiya zao na kanda zao. Hizi zawadi zimetokana na michango ya ada, michango ya ada kutoka kwa kila jumuiya, nayo ni shilingi 10,000 tu kwa mwezi, shilingi 10,000 tu kwa mwezi. Kanda ya Temeke Mwisho na kanda ya Mtakatifu Ana wa Ilesi. Hizo ni baadhi ya kanda kati ya kanda 12 ambao wanakutana kwa sala za pamoja kama wanawake kila mwezi. Sasa na zile kanda ambazo hatufanyi hivyo, tuige mfano huo, manake tunakutana, tunafahamiana, tunaongea, tunazungumza pamoja, tunaweza kutoa changamoto zetu na mengine mengi. Tutasali pamoja, tunaweza tukapata hata kinywaji pamoja.
Kama kanda. Tufanye hivyo ili tupe ushirikiano na undugu wa karibu kabisa. Tangazo la tatu, kutakuwa na bonanza jimbo, yani WAWATA Day jimbo, itakayofanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2026 katika dekania ya Segerea kwenye viwanja vya parokia ya Kristo Mfalme. Tusipange kukosa. Walioshuhudia, waliowahi kwenda wanayajua, na ambao hawakwenda basi washiriki. Tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2027 kutakuwa na misa ya shukrani katika parokia zetu. Litakuwa ni jambo jipya na geni. Huwa tunafanya misa ya shukrani kijimbo kila mwaka, kila mwezi wa kwanza, lakini mwaka huu ni tofauti kidogo, tutafanya kwenye parokia zetu. Basi katika hayo matangazo yetu haya, niseme huu ndio mwisho wa matangazo ya muhimu. Tuyaweke akilini, tujue kwamba yanayofuata ni haya na tuendelee kujipanga vema. Katika kutumikia kuna raha. Wanasema utume ni furaha. Utume ni nini? Furaha. Basi tuendelee kufurahi katika kumtumikia Mungu kwa nguvu zetu, akili zetu, utashi wetu, katika roho na kweli. Na Mungu atubariki, tuyafanye yote yawe mema. Kwa upendo wa Kristo.
Tutumikie na kuwajibika.